Muumini wa kweli ni yule ambaye akitajwa Allah moyo wake unatetemeka. Allahu akbar, Allahu akbar, ametajwa Allah kwenye adhana, moyo wako unatetemeka ukaja msikitini. Amma ba'du, faya humata al-islam wa hurasa al-aqida, usikum wa usi nafsi awalan bitaqwa Allah azza wa jal, faqad faza al-muttaqun wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min alfaizin. Ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni Ijumaa ya mwanzo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni Ijumaa inabidi tuifurahie kwa sababu tupo ndani yake, mimi pamoja na wewe. Kwa hakika Allah ametutunuku neema ambayo hatuwezi kumlipa kwa neema hizi. Kutuacha tu kuwa hai mpaka leo, hizi ni fadhila zake na ni neema zake na ni karamu zake. Kwa hiyo inapasa sisi tumshukuru kwa kufanya matendo mema na kuacha yaliyokuwa mabaya. Ndugu zangu katika imani, hakuna asiyejua kazi ya usiku wala hakuna asiyejua kazi ya mchana ni nini. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kila jambo lina lengo lake. Ikiwa usiku umewekwa kwa ajili usitiri miili yetu kwa kupumzisha akili zetu, ima kwa kulala na mingineyo, na mchana waja'alna an-nahara ma'asha, mchana sababu kubwa ikawa ni wakati wa kutafuta maisha. Lakini haikutosha, Allah akaweka sababu ya swala zetu, maana yake iwe nini? Lengo la swala ni nini? Hakuna jambo ambalo halijakaa pasi na malengo. Ikiwa tunajua lengo la kuoa pamoja na mengine yote, lakini lengo lake ni kupata watoto. Lengo lake kubwa pia ni hilo. Hakuna anayeweza kupinga hilo, kwamba watu mnaoana tu just mpate ile furaha. Hapana, kuna malengo ndani yake. Hakuna asiyejua kwamba Ijumaa ina malengo. Hakuna asiyejua kwamba Ramadhani ina malengo. Hakuna asiyejua kama hija ina malengo. Hakuna kilichowekwa kisichokuwa na malengo. Kwa hiyo tuko ndani ya Ijumaa ya kwanza, na naamini Muislamu yeyote aliyokuja msikitini kama hana zile udhuru za kisheria, yani ni mgonjwa, na mgonjwa hapa haji, au msafiri, msafiri yuko njiani, maana yake yeyote aliyoingia humu amefunga. Yeyote aliyoingia humu amefunga. Maana yake nini? Amemtii na kumheshimu alioweka utaratibu wa kufunga mwezi wa Ramadhani. Fatuba lakum, hongereni sana, hongereni sana na mjipongeze kwa hilo, kwa sababu ni wengi hawajapata neema hii ya kutekeleza amri hii kubwa inayopatikana kwa mwaka mara moja. Ni wachache waliokuja kutekeleza amri hii inayopatikana kwa wiki mara moja, ambaye ni salatul Jumaa. Ni wachache wanaoweza kutekeleza amri ya Allah katika siku waje kuripoti hapa msikitini mara tano. Ni wachache. Ikiwa wewe ni miongoni mwa wanaoripoti msikitini kwa kuitikia wito wa Allah 5 times per day, basi jipongeze sana. Ikiwa wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaripoti Ijumaa zote 4 kwa mwezi, jipongeze kwa hilo. Ikiwa ni wewe miongoni mwa watu ambao Ramadhani ikija huwa unafunga, jipongeze kwa hilo. Ikiwa wewe unafikia kiwango cha kutoa zaka Kuwapa masikini, unatenga haki za Allah. Jipongeze kwa hilo. Ikiwa wewe ni miongoni mwa watu ambao wana jud, yani wana ukarimu, wana sahaa ndani ya mwezi huu, jipongeze kwa hilo, kwa sababu sio wengi wanaweza. Sio wengi wanaweza kupractice haya ambayo tunayafanya, sio wengi. Na Allah katika kuyafanya yale mambo yake ya msingi hataki watu wengi. Wa qalilun min ibadi shakur, ni wachache katika waja wangu niliowaacha pale duniani ni wenye kushukuru kwa kupractice na kufanya activities za matendo mema, wachache. Lakini wakathirun, ni wengi katika waja wake, kafirun, wanakanusha na kuzipinga neema hizi ambazo zipo wazi wazi. Ayuha al-aiza, ndugu zangu katika imani, Ramadhani ndio hii imetoshafikia, ni mwezi wa toba, ni mwezi wa subira, ni daraja la kuwavusha watu kiuwepesi kwenda peponi. Idha jaa Ramadhan, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, pindi Ramadhani inapofika, na tayari imeshafika, futihat abwabu aljanna, milango ya pepo inafunguliwa yote, wa ghuliqat abwabu niran, na milango ya moto inafungwa yote, wasufidat shayatin, na mashaitani wako jela. Nafasi ni yako sasa kuingia kwenye mlango ambao uko wazi. Haihitajiki kufunguliwa mlango ndio uingie peponi, tayari uko wazi, ni wewe kuingia. Ramadhani imekuja kuwa daraja la kuwavusha watu kwenda kwenye mema, watu kuongeza mambo mema, watu kujitahidi kuacha walioyazoea na kuyafanya walioamrishwa. Kuacha ulioyazoea na kuyafanya ulioamrishwa ni wachache wanaoweza hilo. Yaani utaachaje biriani yako mchana? Utaachaje chai yako ya maziwa na sambusa kadhaa, chapati kadhaa, baga kadhaa, hivyo mayai ya kuchemsha, ya kukaanga, unaachaje vitu hivyo vyote vizuri? Unaachaje juice ya avocado? Unaiachaje soda? Unaachaje maziwa fresh na maziwa ya mtindi? Unayaachaje? Kwa ajili ya nani? Maanake ukiweza kuacha mazoea hayo na kutii maamrisho haya, jipongeze. Jipongeze, uko kwenye stage nzuri, uko kwenye position nzuri. Hata ukiondoka unalo la kujitetea. Ya Allah, ewe Allah, nimeacha chakula changu, nimeacha kinywaji changu, nimemwacha mke wangu kwa sababu ya kukuheshimu wewe. Naomba unisamehe na uniingize peponi. Walima la, na kwa nini usikubaliwe? Na kwa nini usikubaliwe na wakati lisaim da'watun la turad, kwa mtu aliofunga maombi yake laisa bainahu wa baina, laisa bainaka wa baina Allahi hijab, hakuna pazia inayozuia maombi yako yasiende direct kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tuwekane sawa, tuwekane sawa, kwa sababu lengo la kufunga unaweza usilifikie pamoja na kuwa umefunga. Kwa hiyo lazima tukumbushane ili tuweze kupita kwenye daraja hili sawa sawa. Kuna baadhi ya mambo mengi inabidi tuyaache, hata yale ya kawaida ambayo tumeyazoea hayana thawabu wala hayana dhambi, na yenyewe pia kuna haja ya kuyaacha ili tunyoke sawa sawa, kwa sababu muda ni mdogo na siku ni chache, mema ni mengi. Ayuha al-aiza, ndugu zangu katika imani, mtakubaliana na mimi kwamba hutuba nyingi leo duniani kama haitoguswa aya nambari 183 iliyoko katika sura ya pili, Suratul Baqara, basi sijui, kwa sababu ndo aya inayetupa direction wapi tunaelekea juu ya hizi funga zetu. 183 Allah subhanahu wa ta'ala amekhiari kuiweka aya hiyo, nasi tuisome leo, itupatie mwanzo mzuri ya sisi kuanzia. Na ameanza vizuri Allah subhanahu wa ta'ala, na ameanza kwa watu wazuri ambao wameitikia tayari jambo lake. Hakuna mkaidi kwa Ramadhani, hakuna mjeuri mbele ya Ramadhani, hakuna bouncer mbele ya Ramadhani. Kila mmoja anakuwa mnyonge, kila mmoja anakuwa mpole, kila mmoja anakuwa na huruma. Nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameweka system ambayo lazima uwe hivyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hapo tunapata wanaosemezwa na Allah, hapo tunapatwa wanaosemezwa wao sio wa mwanzo, wako waliotangulia. Kwenye aya hii tunapata lengo la sisi kufunga. Hatufungi tu alimradi kushinda na njaa. Kuna jambo lipo muhimu, lipo Allah ametuandalia. Midhali pumzi tunazo, jambo hilo ni vizuri na ni vyema sisi tuendelee kulitafuta. Pumzi ikikata huwezi. Ya ayyuhalladhina amanu, Allah anasema na wenye imani, amanna billahi rabba wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan nabiyya. Amanna billahi rabba. Allah anazungumza na watu ambao wamemwamini Allah kuwa ndo mlezi wao, na wanaamini kwamba Uislamu ndo dini yao, na wanaamini kwamba Muhammad ndiyo mtume wao. Nani anakosa mambo hayo? Ni nani katika waliokuja hapa anayakosa hayo? Na aliyoyakosa hayo ni haramu kuingia msikitini. Hajamwamini Allah, anafanya nini msikitini? Haamini dini ya Kiislamu, anafanya nini msikitini? Hamuamini Mtume Muhammad, famadha yaf'al huna? Muamini Mtume Muhammad, haji hapa, hawezi kuja mtu alizeni. Kwa hiyo waliokuja hapa wote sifa hizo tatu wanazo. Sifa hizo tatu wanazo. Ni just kujipush tu na kuongezea ziada ya maalumati ili tuwe karibu zaidi kwa Allah, hasa mwezi huu wa Ramadhani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini. Sio tu kila mtu anaweza kuwa na imani. Allah kwenye Qur'ani baadhi al-ayat yufassiru ba'daha ba'dha, zinajitafsiri aya na aya nyingine unapata maana iliyotulia. Sasa imebaki kwenye qausain, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, imebaki kwenye bracket, hujui ukiitanua unakwenda katika Suratul Anfal 2, Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfira wa rizqun karim. Allah ndivyo amemalizia hapa. Sasa utajipima umo, maana usije ukavaa koti useme na imani bana, ukavaa kanzu na imani bana, umo kwenye hiyo aya. Allah anataka azungumze na watu ambao wako serious, kwa sababu amri yenyewe ni amri serious, ina malipo makubwa. Hata kwenye semina huwa hawaendi watu wote, wanachaguliwa baadhi ya vichwa vitakavyoweza kupokea ujumbe ndani ya ile semina. Semina sio muhadhara kwamba anakuja tu yeyote. Semina ni kwa specific people. Tunataka watu wenye taaluma fulani tu, wengine hatuwahitaji. Sasa Ramadhani hii inawahitaji watu wenye taaluma fulani tu, wengine hawahitaji. Ayuha alahibba, vitu hivi vitano ambavyo nimevitaja katika Suratul Anfal ndio inatafsiri kwamba ukiingia humo ndani katika sifa hizo Wewe ndio unaosemezwa ndani ya aya hii ya kutiba alaikum siyam. Ikiwa haupo, basi jitathmini kwa nini haupo. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Sifa yake ya kwanza ni hiyo. Muumini wa kweli ni yule ambaye akitajwa Allah moyo wake unatetemeka. Allahu akbar, Allahu akbar. Ametajwa Allah kwenye adhana, moyo wako unatetemeka ukaja msikitini. Ikiwa kweli unatetemeka, ukaacha shughuli zako, ukaacha kazi zako kwa sababu umesikia wito wa Allah, wajilat, moyo wake, yani huwezi kufanya chochote, mwili unakufa ganzi. Idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatu, na pindi muumini anaposomewa aya za Allah, zadatuhum imana, inampandishia imani. Al-imanu yazidu bitaa wa yanqusu bilma'siyah, imani inapanda juu kwa wewe kuwa mtiifu na inashuka chini kwa wewe kufanya maasi. Wewe unafanya mema imani yako ipande, au unafanya maovu imani yako inashuka. Hilo kila mmoja analo kichwani. Sifa ya tatu ya muumini, wa ala rabbihim yatawakkalun, kwa Mola wao wanategemea. Hawategemei kazi zao, hawategemei afya yao, hawategemei elimu zao. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Maana kuna watu wanategemea kazi zao, anajua kazi ikiisha na maisha yameisha. Amesahau kwamba wa fi samai rizqukum wama tu'adun, kazi ni sababu tu ya wewe kuishi, lakini unaweza usiwe na kazi na ukaendelea kuishi vile vile. Kwa hiyo usiitegemee kazi, mtegemee Allah. Usiitegemee elimu, mtegemee Allah. Usitegemee cheo chako, mtegemee Allah. Usitegemee afya yako, mtegemee Allah. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Na sifa ya muumini anategemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Afya kwake si sababu kwamba asifanye taa. Hata akiwa mgonjwa anatayammum kitandani, anaswali. Haijalishi kwamba ikiwa na afya ndo atajikongoja kuja msikitini. Sio sifa ya muumini. Muumini wa kweli hata akiwa na njaa, amefunga mchana, usiku hakuna futari, akaunganisha, hatetereki. Muumini wa kweli hata akifuturu muhindi wa kuchoma hatetereki. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, laiti mngekuwa mnamtegemea Allah 100%, mnamtegemea Allah 100%. Sababu tunamtegemea Allah kwa mtego mtego, yani tunatega. Usitege, mtegemee Allah kwa hali yoyote uliokuwa nayo. Lakini sifa ya nne ya muumini ambaye anapewa oda ya kufunga, alladhina yuqimuna sala, ni wale ambao wanasimamisha na kudumisha swala tano. Anta ma'ahum, wewe umo umo kwenye hiyo sifa ya kudumisha sala tano ili upewe oda ya kufunga, umo. Kama umo, fatuba lak. Sifa ya tano, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sifa ngumu hiyo imewekwa mwishoni. Na katika vile tulivyowaruzuku wanavitoa. Na huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutoa. Ukiona mwezi wa Ramadhani huna time ya kutoa, basi miezi mingine asikwambie mtu utakuwa kwenye hali gani. Huu ni mwezi ambao moyo wako unakunjwa mpaka unakuwa mpole ili kumuonea huruma na mwenzako. Ukiona mwezi huu huna upole, huna huruma, huna mkono wa kutoa, miezi mingine huko ni msiba.
Sifa ya muumini katika vile alivyopewa aseti, mali, shilingi, dola, hajimilikishi yeye peke yake, anawapa na wengine kuwasaidia. Na kwa kufanya hivyo yeye anazidi kunawiri zaidi. Anayetoa huongezewa, asiyetoa haongezewi. Hata mti wenye matunda yanayoliwa huwa yanazaa sana, yasiyoliwa ni nomo, huyakuti. System iko hivyo ya Allah, anayetoa ndio huongezewa. Na amri ya kutoa haijaja kwa huruma, kwamba utake usitake. Katika Tauba, Suratu Tauba, kuanzia aya 10 hivi, Allah anamwambia mtume kuhusu hii ya kutoa hii, jinsi ilivyokuwa ngumu, lazima ije na effort ya nguvu. Khudh min amwalihim, chukua, sio uombe, chukua katika sehemu ya mali yao, sadaqatan, chukua sadaka, tutahiruhum, ili uwataharishe, watuzakihim biha, na uwatakase kwa sadaka hiyo, wasalli alaihim, na uwaombee dua, inna salataka sakanun lahum, hakika dua yako Muhammad kwao ni utulivu. Inawezekana hatuna utulivu kwa sababu dua ya mtume itafikaje na wakati watu hawatoi? Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Mwenyezi Mungu anasikia, ni mjuzi. Hizi sifa tano ukiwa nazo, ikisoma Qur'ani moyo wako, akitajwa Allah moyo wako unatetemeka. Ikisoma Qur'ani imani yako inaongezeka kwa Mwenyezi Mungu, unamtegemea. Swala unadumisha, kichache ulichonacho unamsaidia mwenzako. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Sikiliza alipomalizia, ulaika, wenye sifa hizo hapo juu, humul mu'minuna haqqan, wao ndio waumini wa kweli. Maana yake kuna waumini feki. Lahum darajatun inda rabbihim, wana position nzuri kwa Mola wao, daraja za peponi. Wa maghfira, wana msamaha watu hao. Wa rizqun karimun, na riziki yenye karama.